Dar es Salaam jana umetoka saa ngapi?
Mimi nimeondoka leo alfajiri na ndege ya asubuhi.
Ah, umekuja na ndege. Okay.
Ndio.
Ah, umeingia na nani hapa Mbeya?
Nimeingia bibi Aunty Ezekiel, dada wa marehemu.
Okay. Okay. Ah, hii shughuli ambayo unaifanya ni kitu ambacho ulikiplani tangia ukiwa Dar es Salaam au?
Kwa sababu hii ni kazi ya wanawake. Ukiwa msanii sio kwamba eti ndio ukae ndani tu kama mtoto anazaliwa. Lazima ujishughulishe na wanawake wenzio kwa ajili ya shughuli kama hizi. Kwa hiyo mimi nilipofika, cha kwanza nimeuliza jiko liko wapi? Kwa sababu kabla ya kuzika lazima watu wale. Sawa? Na hao unawaona hapa wote akina mama wanahitaji msaada, hawataki kufanya kazi peke yao. Kwa hiyo ukiwa mwanamke lazima ukae na wanawake wenzio muendelee kufanya kazi za kijamii ambazo zinatuzunguka kama hivi unavyoona. Mimi na majiko yangu mawili, na jiko la maharage na jiko la kuunga ubwabwa na viazi hivi hapa takiwa ni viunge. Kwa hiyo Shishi Food naihamishia hapa leo material wayaone. Wanasema Shishi tunataka kula chakula kama tunavyoona kwenye picha. So mimi nitakipika leo hapa. Na tumeanza na cabbage, hii cabbage tumeanza nao. Sasa hivi tumejaza sufuria kwa kukamua na mkono tu. Kwa hiyo sio swala dogo. Ni mapenzi ambayo nayafanya kwa ajili ya rafiki yangu na kupenda jiko.
Okay. Ah, labda ukiachilia mbali masuala ya upishi.
Yeah.
Ah, umeshawahi kufika nyumbani kwa kina Agnes au ndo mara yako kwanza?
Ndio kwanza mara ya kwanza leo.
Mara yako ya kwanza. Okay. Ah, na siku ya mwisho labda mlikuwa mnaongea na Agnes, mlikuwa mnaongea kitu gani?
Tumeongea na Agnes mara ya mwisho, aliniambia Shishi uko wapi? Nikamwambia mimi niko nyumbani, unaenda ofisini kwako saa ngapi? Nataka uniagizie chakula nitume bodaboda wangu. Nikamwambia haya. Hiyo ilikuwa kama wiki mbili zilizopita. Yaani kama wiki mbili zilizopita nadhani kabla hata ya mara ya mwisho kupewa hukumu ya kesi yake. Akana mimi bado sijisikii vizuri, naumwa Shishi wangu. Kaambia okay, sawa. Basi tuliongea hivyo sababu ni mwanangu sana ambaye tunapigaga mastori. Unajua Agnes ni rafiki yangu sana. Nikiwa hapa Tanzania, akiwa huko South Africa, tunakubidi kiendaga South nafikia kwake maskini. Nisafiri. Kwa hivyo kifo chake kwa kweli kimenistua sana. Sasa sikutaka kuamini, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Sijui unaelewa. Kwa nini tukubali tu. Leta vitunguu hapa. Mwambie alete vitunguu kwa sababu maharage yameshaiva. Huu ni msiba wa kwetu sote, sio wa Shishi, sio wa nani, sio wa Steve Nyerere, wa wote. Kwa nini tujipange tu kwa ajili ya kuhakikisha wageni ambao watakuja watakula, wasiondoke na masimango. Japokuwa tunamwaga mwenzetu. Tuko kwenye moshi, macho yananiuma, lakini napambana mpaka hatua ya mwisho.